Naam, nimeweza kusogezea epuka kufanya haya mambo wakati unapapaswa au mnapapasana. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati mnapokuwa mnapapasana ili muweze kufanya tendo la ndoa au kutombana, kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya ili muweze kupata raha zaidi nyote kwa pamoja, na pia muweze kutengeneza uteute ambao utawafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Jambo la kwanza, kukumbushia ahadi. Kukumbushia ahadi huwa ni hali ambayo mtu kama anakuandaa na kupapasa, ukaweza kukumbushia kitu ambacho alikuahidi na wakati huo hajakupa, basi hata mudi ya kuendelea kupapasa huwa inakata zaidi, na ni vizuri zaidi kutambua kwamba epuka kufanya hili jambo. Na pia namba mbili, kutokushughulika ipasavyo kumpapasa mwenzako. Unapokuwa unapapaswa, ni vizuri zaidi na wewe unafanya shughuli ya kumpapasa mwenzako, sio unabaki tu kama gogo ukisubiri mwenzako akupapase wewe bila kushughulika. Ni jambo mojawapo ambalo litamfanya mwenzako kumkwaza. Na pia namba mbili, epuka kushtuka kwa jambo. Inaweza ikatokea kitu fulani ukashtuka kwa ghafla zaidi, hali hiyo inamfanya mwenza wako asiendelee kupapasa zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kuepuka zaidi. Na pia kushika simu. Kushika simu pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kumfanya mwenza wako asiendelee kukupapasa. Jambo lingine, kuleta shida zako. Wakati mnapokuwa mnapapasana au nakupapasa, usilete shida zako wakati mnapokuwa mnapapasana. Hali hiyo itamfanya mwenzako asiendelee kukupapasa. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi ama kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utaweza kupata ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata hizi video au ushauri ili uweze kujifunza zaidi mapenzi au tendo la ndoa.